Sana sana kwa kunialika kuja leo kwenye uzinduzi wa project yenu ya kutengeneza simu hapa Tanzania ambazo zitakuwa zinaitwa, sijajua jina lake, lakini nadhani zitakuwa zinaitwa IPP TouchMate. Mimi nipende tu kusema kwamba kwa niaba ya sekta binafsi Tanzania, sisi TPSF tuko pale kuangalia au kushinikiza uwekezaji wa sekta binafsi. Project hii inaweza ikaajiri watu zaidi ya 2000. Hivi unataka nini tena kama wewe ni nchi? Mimi nadhani nimetoa Mheshimiwa Rais akisikia hiki kitu atafurahi sana. Jana nilikuwa na chat na mwenyekiti nikamwambia bwana, nadhani hii inawezekana ikawa ni simu ya kwanza East Africa. Lakini nikamwambia Kenya na wenyewe wameanza, lakini nadhani wako kwenye process, hawajafikia kama hivi ya leo ya kwetu hivi. Lakini we may just be the first country kuwekeza kwenye kuproduce simu hapa Tanzania. Kwa hiyo machache, naomba sasa nitumie fursa hii sasa ongea na waandishi wa habari kuhusiana na tukio la leo sana.
Kampuni yetu ambayo inaitwa IPP TouchMate Limited itakuwa ni kampuni ya kwanza Tanzania kutengeneza bidhaa kama ambazo tutatengeneza sisi hapa Tanzania. Bidhaa hizo zikiwa ni simu za mkononi, simu janja ambayo ni smartphone, computers, iPads, music, Bluetooth speakers, headphones, earphones pamoja na vifaa vya nyumbani, yaani home appliances. Tumejiandaa ya kutosha kupambana na ushindani wote ambao unaweza kujitokeza kwa makampuni ambayo yanaingiza bidhaa hapa Tanzania na hapa Afrika kwa ujumla. Tumetengeneza simu ambazo zinakaa na charge kwa zaidi ya wiki moja, zikiwa ni maalum kwa mazingira tunayofahamu Tanzania, hasa yale vijijini. Kuna Watanzania wana simu vijijini lakini hawezi kucharge kwa urahisi, na pale wakiweza kucharge wanalipa gharama kubwa pia. Pia aina hii ya simu inaweza kutumika kama power bank, yaani kuchajia simu zingine. Ningependa pia tuwatambulishe kwenu simu yetu aina ya 4GX1 smartphone yenye ukubwa wa skrini ya inchi 5.72 ambayo haiingizi maji na wala wakati ukiwa na hasira wakati tunatupa simu hii haitakupasuka. Tuna tablets pia tunatengeneza kwa ajili ya matumizi ya ofisi, lakini lengo letu ni kuwafikishia watoto wetu shuleni, hasa tukitambua kwamba sio rahisi vitabu kupatikana kila mahali hapa nchini, hasa vijijini. Lakini tablet itaweza ku replace vitabu, na pale ambapo hakuna umeme za kuwa charge kwa solar power. Ukirudi upande wa viwanda, tunatarajia kuajiri watu 2000 kuanzia tu, lakini kampuni inapopanuka tutaajiri watu zaidi. Naomba muone kama hiki kiwanda chenu na Watanzania tujisikie kwamba tunaweza, kama ninavyosemaga kila siku kwamba we can, we must and we will. Asanteni sana.
Smartphone zitaanzia shilingi 80,000 mpaka 200,000. Itakuwa ni simu bora sana ambazo kwa sasa hivi utaona Watanzania wanauziwa hadi shilingi 800,000 hadi milioni 1.2. Swali lingine umeuliza kwamba ofisi hizi zitakuwa wapi na kiwanda kitakuwa wapi? Ofisi zetu zitakuwa Masaki na kiwanda kitakuwa Mikocheni. Kipengele cha mwisho uliuliza tunatarajia kuwekeza shilingi ngapi? Investment itakuwa ya kiasi gani? Tunatarajia kuwekeza shilingi bilioni 11.5 sawa na 5 million USD.
Kiwanda kiko wapi? Kiwanda kiko wapi?
Kiwanda kitakuwa Mikocheni na ofisi zitakuwa Masaki. Na tunatarajia gharama ni shilingi milioni 5, milioni 5 USD, US dollar sawa na 11.5 billion za Kitanzania, bilioni 11.5 za Kitanzania. Kwa kuanza kwa siku tutakuwa tunatengeneza Simu 1200. Lengo kubwa hasa la Dr. Mengi, our chairman, kuanzisha hichi kiwanda ni kutoa ajira kwa Watanzania hasa walemavu. Hasa walemavu. Sisi tutakachokifanya tutakuwa na wataalamu wachache kutoka Touchmate Group ambao watakuwa wana train watu wetu hapa Tanzania. Kwa sababu inafika kipindi na sisi Waafrika tuwe wataalamu, tusitegemee sana, tusiwe sana tegemezi kutoka nje ya nchi, wenzetu kutoka nchi nyingine. Kwa hiyo tutawatrain, ndio maana tunakuwa na kitu kinaitwa succession plan. Watafundishwa, baada ya miezi 6 tutakuwa tunaweza kufanya wenyewe. Kwa sababu issue nyingi za simu zinafanyika kwa mikono, tutatumia walemavu, na kuna walemavu wengine hata wanaweza kuandika kwa kutumia miguu yao. Kwa hiyo watakuwa wanatumika walemavu sehemu kubwa kuwapatia ajira. Tunategemea aina hii staili Dr. Mengi aliyoanzisha hapa nchini iendelee na nchi nyingine, ili ndugu zetu walemavu waweze kuwa considered kwenye ofisi nyingi, maeneo mengi, ili waweze kupatiwa kazi na wasiwe tegemezi kwa kuomba barabarani au kujiona wametengwa katika jamii. Tunategemea production ya kwanza kwanza ndani ya siku 90 kuanzia leo hii, miezi 3. Labda ningeelezea kidogo kuhusu zile laptops zetu, laptops ambazo mnazoziona hapa. Hizi laptops, hebu leta moja kwa na hiyo nani. Unaona kwa mfano hii iPad, aina hii ya iPad inaitwa hii ni Flex Air Pro, ambako unaweza kuikunja namna yote unavyotaka. Na unaweza ni touch. Nikigeuza hivi sihitaji keyboard, kila kitu nagusa. Ni teknolojia mpya kabisa ambako hapa kwetu ukienda kununua dukani sasa hivi ni bei ghali, lakini hapa kwetu itakuwa bei rahisi sana. Na tunategemea hizi wanafunzi tuanze kuwapatia pamoja na laptops kwa kuwakopesha wanafunzi hasa kwenye vyuo vyetu, vyuo vikuu. Tunaandaa mpango maalum ambako tutakopesha walipe kidogo kidogo chini ya shilingi 500,000, ambako tutawekea mpango mzuri wa kulipa kwa muda mrefu. Kwa hiyo utakuja kukuta kila mwanafunzi anayeingia chuo kikuu hapati shida tena ya kutumia teknolojia hii. Alafu atakuwa tunaweka programu ambazo bado tunajadiliana na wataalamu wengine kama Dr. Mengi alivyosema kwamba tutaweka vitabu vyetu huku na kwenye iPads ambazo tunaita ebooks, yani tunaviweka, alafu tutaweka katika lugha yetu pendwa ya Kiswahili ambako itakuwa ni rahisi wanafunzi kutumia, na hasa kwenye iPad ambako tunategemea kutumia nguvu za jua, yani solar power.